Kumfunza mtoto vitendo vya kihisabati vitamwezesha kukuza ujasiri na kujiamini. Vilevile, eneo hili litakuza stadi za kufikiri kimantiki zitakazomsaidia mtoto kukuza uelewa wake na kumwezesha kufanya maamuzi sahihi.
Chukua hiyo hapo mwanangu, zipange, hapo zipange. Zipange. Haya, zipange. Oh, safi sana. Umevipanga vitatu.
Video hii imeandaliwa ikiwa na baadhi ya vifaa na zana na shughuli za kutendwa na mtoto katika ujifunzaji akiwa nyumbani.
Na wewe tengeneza la kwako. Chukua na hizi zipange.
Hivyo mzazi unashauriwa kuwa mnyumbufu ili kupata zana na vifaa vinavyopatikana katika mazingira yetu kwa ajili ya kuwezesha ujifunzaji wa watoto wetu.
Hapo uko vizuri mwanangu. Kila mtu anitengenezea anachojua kutengeneza hapa hapo. Na wewe tengeneza daraja lako. Tengeneza na wewe daraja lako. Au tengeneza la kwako hilo. Hizi hapo. Hizi zana hizi zinamsaidia mtoto kuweza kukuza kipaji cha mtoto. Kwa mfano hapa ambapo mmeona walivyokuwa wanavifanya, wameweza kutengeneza ghorofa kwa kutumia hizi zana, wameweza kutengeneza daraja. Kwa hiyo pia tunaona kabisa kwamba kumbe hizi zana pia zinasaidia vizuri kuimarisha kipaji cha mtoto, kwamba mtoto akizichukua vizuri akazitengeneza, anaweza kawa mbunifu wa kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia hizi zana hizi ambazo tunaziona hapa. Mtengenezea daraja kama hivi. Tengeneza. Umeshinda eh? Safi sana. Na wewe?
Na mimi.
Umeona hizi? Hizi vifuniko vya nini hizi? Nihesabia hapo. Ehe, ziko ngapi za kwako?
Moja, mbili,
Viko vitano.
Moja, mbili.
Ziko ngapi?
Moja, mbili, tatu.
Ehe, safi sana. Wewe umehesabu ziko vitatu. Na wewe za kwako umezipata? Faida za mtoto kujua kuhesabu, kwanza anakuwa na kumbukumbu. Amesha kujua kumbukumbu. Lakini pia itamsaidia katika kutambua vitu. Unaona? Vitu ambavyo viko katika mazingira, kuvitambua vitu kama viko vingapi, hiyo pia ni faida. Na wewe zishika za kwako weka hapo. Wewe hizi hapo zichukue. Zishike hizi.
Mzazi unashauriwa kila siku kumpa mtoto shughuli tofauti na zana mbalimbali ili kuchochea ari ya ujifunzaji wake. Wakati wa maandalizi, hakikisha kuwa zana zinazingatia usafi na usalama wa watoto wetu.